Ya Slovenia Natasa Pirc Musar ameyataka mataifa ya bara Afrika kushirikiana na mataifa mengine ulimwenguni kutafuta mbinu mwafaka ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi duniani. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa kituo cha kisayansi kitakachoshughulikia masuala ya mazingira na hali ya hewa katika chuo kikuu cha JKUAT, Rais Natasa amesema mabadiliko ya tabia nchi yameathiri mfumo wa maisha wa viumbe hai, hali inayotokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu kupitia uharibifu wa mazingira unaoshuhudiwa kote ulimwenguni. Aidha, rais huyo amewataka vijana kuwa kwenye mstari wa mbele kujihusisha na masuala ya sayansi, ubunifu na ya kiteknolojia ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali katika jamii.
The climate is changing rapidly, and the climate doesn't know borders. It doesn't need a visa to visit Kenya or Germany or Slovenia. But you can help us with your knowledge and experience, with your ability to change and innovate, to encourage us not to be afraid to change ourselves, our habits, and ultimately our world for the good of humanity.
The JKUAT research community, through our J-Hub Africa, our digital innovation hub, we are advancing Kenya's role in data-driven climate resilience and environmental stewardship.
The partnership we are celebrating today between Slovenia and Kenya is a model of mutual respect, knowledge exchange, and people-centered innovation. It reflects the very essence of how countries can work together to solve global challenges with local